Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tupige makofi na vigeregere kwa kumshukuru Mungu, maana tu kwa kupata hiyo tiketi ya kuiona 2025 ndipo tunapoendelea kuatamia tena kwamba Mungu katika mwaka huu utulinde, pasiwepo na mauti, pasiwepo na ajali, pasiwepo na kitu ambacho kitaondoa uhai wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tutabaki kwa sababu tunalo kusudi, tutabaki kwa sababu iko sababu ya sisi kubaki, kwa sababu tunahitaji kumtumikia nani? Mungu. 2025. Mungu awabariki sana kanisa. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kumshukuru Mungu kwa kupata hiyo password ya kuingia 2025. Umshukuru Mungu sana, na kwa kweli tunaendelea kuwaombea na Mungu ataendelea kutulinda. Ninayo mambo machache ya kumshukuru Mungu sana kwa mwaka 2024, namna ambavyo Mungu ametusaidia. Tumepita, tumevuka na sasa tupo kwa sababu ya kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo Mungu ametusaidia mwaka 2024, na Mungu alitupa neno ambalo tulikaa nalo kwa mwaka mzima. Ilikuwa ni kitabu gani wapendwa? Ya ngapi? 27 mstari wa ngapi? Biblia inasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha, ni utazame uzuri wa Bwana, nitazame fadhili za Bwana. Na ndivyo Mungu alivyotuwezesha kukaa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ni neno ambalo limetufundisha vitu vingi. Sasa imebaki tu kwamba nimepokeaje na ninasimamaje, lakini kutokea hapo Mungu ametupa tena neno la mwaka 2025. Ni neno ambalo ni la utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninakwambia kwa kuwa mwaka 2024 Mungu alitupa nafasi ya kutulia barazani pake, kutulia mbele za uso wake, ni kwa sababu pia ametupa nafasi ya kutuingiza 2025 ili tumtumikie sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, nimebaki kwa sababu nina kusudi, nimebaki kwa sababu nina jambo. Umebaki kwa sababu ya utumishi, kumtumikia Mungu. Sio tu kumtumikia, lakini kwa unyofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tu kwa unyofu, lakini kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoiangalia hiyo Yoshua, niombe niisome hiyo Yoshua, alafu nitasema mambo machache tu, ni kama kufungua hiyo kodi ambayo tutaendelea nayo kwa mwaka mzima. Wasomaji wa Biblia wanajua Yoshua amepokea kijiti cha kuwaongoza wana wa Israeli na kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi, akipokea kutoka kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokea baada ya Musa kufa. Yoshua sasa anaambiwa kwenye ule mto Yordan, kabla hawajavuka, bado wakiwa pale walikuwa na mashaka, walikuwa na wasiwasi, walikuwa na woga, lakini Yoshua anaambiwa, wewe ndiye utakayewarithisha wana wa Israeli nchi ile ambayo mimi Mungu niliwaapia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utumishi wa Yoshua unaanzia hapo, analipokea hilo jukumu, lakini na Mungu alimsaidia, walivuka, walienda na wakaenda kwenye ile nchi. Lakini tunapoisoma ile Yoshua 24 ule mstari wa 14, yako mambo ambayo Yoshua anayakazia kwa wana wa Israeli kwa nyakati ambazo anaziona Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nyakati ambazo Yoshua anaziona, anazitazama, anawaambia wana wa Israeli na kuwakumbusha, anasema basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kulisoma neno hili, niombe nitamke rasmi kwamba neno hili ndilo litakalotuongoza kwa mwaka mzima katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ujue kwamba kwa nini Mungu amekupa password ya kuiona 2025. Usichukulie mazoea, ujue ya kwamba liko jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko jambo ambalo Mungu anataka ulifanye kwenye idara, mahali popote ambako Mungu amekuitia, anahitaji umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anataka tumtumikie kwa unyofu, sio kwa mazoea, sio kwa ulegevu. Anasema mkamtumikie kwa kweli na kwa unyofu wa nini? Wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tu nisome maneno machache katika kipengele hichi anachokisema tumche Bwana. Ninaomba kama nitapata msomaji wangu kwa haraka haraka, tufungue ile Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu la Torati 13 na ule mstari wa 4. 13 na ule mstari wa 4. Nataka niweke msingi katika neno hili na namna ambavyo tunaweza kwenda. Kumbukumbu la Torati 13 ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 13 na ule mstari wa 4, Biblia inasema katika mwaka huu 2025, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwa kuwa ametupa ile nafasi ya kuiona 2025, jambo la kwanza anasema tembeeni, tembeeni kwa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mathayo anasema mtu akinifuata, mtu anifuate, ajikane, achukue msalaba wake na kisha anifanyaje? Anifuate. Ndicho tena Mungu anachotukumbusha 2025 kwamba ninapotembea katika neema yake, ninapotembea katika ukuu wake, nimfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ninaweza nikasema niko njiani, kumbe njia nimeshaiacha. Si kuna kupotea wapendwa? Kupotelea katikati ya njia, mtu amefanyaje? Amepotea. Lakini anasema mnifuate, kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo. Katika kufuata, hakikisha 25 unashika maagizo ambayo Mungu anakuagiza hivi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, katika mwaka huu usiuchukulie kawaida. Katika mwaka huu 2025 usichukulie mazoea kwamba mimi ilishakuwa hivi. Nataka nikwambie umepata hii password. Wapendwa, unajua tukiwa huku hivi ni rahisi sana kuchukulia kawaida, lakini nataka nikwambie, ukitaka kujua mambo magumu, nenda hospitali.
Utajua kwamba kumbe ni neema tu inayonisaidia. Maana kwa mwaka mzima haujalazwa, kwa mwaka mzima ni kwamba tu umeenda kuchukua panado na kurudi nyumbani kwako na maisha yakaendelea. Nakwambia kuna watu wako pale wamemaliza miaka miwili mitatu na bado wanateseka juu ya mwili huu. Wanatamani wapate nafasi ya kwenda kuomba kanisani, wanatamani wafike wamsifu Mungu, hiyo nafasi hawana. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema jambo lingine, tukimfuata kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubali mwaka huu 2025, shikamana na Bwana. Yani isipatikane kitu, isipatikane sababu ambayo itakutoa mbali na Mungu. Kisipatikane kitu ambacho kitakupeleka mbali na uso wa Mungu. Hata kama kikitokea, ng'ang'ana kushikamana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ang'ana hata kama ni kwa machozi, hata kama ni kwa gharama yeyote, shikamana na Bwana. Usiwaze kumwacha Bwana, maana hatuwezi kujua 2025 yamkini ni wakati wa kurudi kwa Bwana kuchukua kanisa. Hatuwezi kujua ni nini kitatokea mwisho wa Januari. Hatuwezi kujua nini kitatokea Februari. Hiyo ni siri. Nataka kwa sababu tumepata hii neema leo kujua ya kwamba Mungu anataka tumtumikie na tumtumikie yeye kwa unyofu wa moyo na kushikamana naye. Sina Kiswahili kizuri cha kushikamana naye, lakini ni kama wana ndoa wanavyoshikamana. Mbona mmeniangalia kwa mashaka sana? Nimetolea tu mfano wapendwa, nimetolea tu mfano hivi wanandoa siku hizi wanashikamana au wanatawanyika? Mimi nazungumza tu kibibilia. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba Mungu ameunganisha lile agano, kwa hiyo amewapa nafasi ya kushikamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Bwana anatamani anapotembea anasema, lakini unaposhika maagizo yake, sikia sauti yake, mtumikie na kushikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ajenda sio nyepesi wapendwa. Hii ajenda sio ya lele mama, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna watu watakusogeza, wanataka wakusogeze. Wewe simama hapo, mwambie Bwana, niko hapa, nataka nikutumikie kwa kweli na kwa moyo mnyofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anawakumbusha, anasema jamani, nawakumbusha baba zenu walitumikia miungu kule walipokuwa kule, lakini ukisoma hapo mwisho anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, yamkini wako watu 20, 25 wataachana na huyu Mungu wako unayemwabudu, wala isikusumbue wewe, shikamana naye, hata kama ni kwa machozi, hata kama ni kwa kusukwasukwa, mwambie Bwana nisaidie, ninataka kushikamana na wewe, ninataka kutembea na wewe. 2025, kila hatua yangu ikuthibitishe wewe, kila hatua nitakayopata na kila siku nitakayopata neema ya kuishi, nitalitumikia kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu anasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua pendwa, anapozungumzia na watahadharisha kwamba hiyo miungu iwekeni mbali. Unajua hauwezi kushikamana na Bwana kama iko miungu inatenda kazi. Miungu kazi yake ni kukuzuia usiweze kupiga hatua katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka Farao, wana wa Israeli, Musa alipokuwa anaenda kwa Farao, anamwambia tupe ruhusa, ile miungu inawazuia. Anawaambia sawa, mtaondoka.
Lakini mtaondoka nyewe wenyewe tu. Ile miungu inazuia watoto, anasema hamtaondoka na watoto wenu. Musa anarudi anakwambia sisi tutaondoka na kila kitu, hatutaacha hata unyayo. Anasema hapana, vijana mtawaacha kwa sababu wana nguvu. Wakati mwingine miungu inazuia watoto wetu hata kuja ibadani. Miungu inawazuia, inawapa tu vitu vidogo vidogo tu hapo, unazunguka, mtoto anaingia chumba hiki, anapita chumba hiki, mwanangu, nimekwambia twende ibadani. Mama, usiniambie. Sasa hawa ambao wameshafikisha miaka 10 na wazazi tuombeane. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati mwingine anakuja na maamuzi yake, mimi leo siendi ibadani. Sasa utaanza kusukumana na kijana, ukisukuma si atakufanya hivi, utaanguka huko. Unasema Mungu nisaidie. Lakini sisi tukimwabudu Mungu kwa ufasaha, tukakubali kushikamana naye, atatuletea watoto wetu, atawakusanya pamoja nasi, atawaleta na kuwasogeza, na watatembea pamoja nasi kama anavyosema 20:25, tembeeni katika kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tusome tena ile Samueli ya kwanza ninapoelekea kumalizia ile Samueli ya kwanza, Samueli ya kwanza ule mstari wa 12, sura ya 12 na ule mstari wa 24. Samueli ya kwanza 12 ule mstari wa 24, Biblia inasema mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli na kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Sisitizo la kuja, mtumikie Mungu tu. Kwa nini unamtumikia Mungu? Unamtumikia Mungu kwa sababu unakumbuka mambo makuu ambayo Mungu amekutendea. Jana tulikuwa na hiyo ibada ya kukaa na kutafakari ya kwamba Mungu, yamkini adui alipanga kunimaliza, yamkini adui alipanga kuumiza watoto wangu, lakini Mungu ameendelea kuwalinda, Mungu ameendelea kuwatetea. Yamkini Mungu alitaka kushambulia huduma yako, lakini bado unaendelea kumtumikia Mungu. Anasema mcheni Mungu tu, mtumikieni tu, kwa sababu yako mambo ambayo ameyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunacho kipindi cha shuhuda hapa, utasikia namna ambavyo watu Mungu amewavusha, namna ambavyo Mungu amewapigania wengine ambao wametarajia wamepata baraka za kukamata watoto, wengine wamepata baraka za kuajiriwa, wengine wamepata baraka za kupandishwa vyeo. Hayo ni matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua haikuwa rahisi. Mwenye digrii hiyo hiyo ulio nayo, mwenye master hiyo hiyo ulio nayo, nakwambia yamkini yuko mtaani, yamkini hana mwelekeo, amepoteza matumaini, lakini kwa neema ya Mungu wewe upo. Hayo ni matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. 2024 Mungu amekuponya na magonjwa. 2024 Mungu amekutetea. Juzi nilikuwa nasema hapa, kwa mara ya kwanza nimefika Muhimbili, hata sijui mlango wa Muhimbili. Tunahangaika na mke wangu anapita, nenda kaulize pale. Hatulichukulia kawaida, lakini nilipoanza kulazwa na mtumishi wa Mungu alifika kuniona odini na watumishi wengine, najua ilikuwa kawaida. Tumekaa hapo asubuhi, mnasikia hapo chini watu wanagaragara, wamepoteza mama yao ambayo ilikuwa ni nguzo ya maisha yao. Hata kama unapita kwenye milima na mabonde, ndugu yangu, simama tu Litumikie shauri la Bwana. Ni vizuri kama Wanaipagala tukaamua kwamba sisi mwaka huu, kwa sababu Mungu ametupa nafasi hiyo, tutamtumikia tu. Hatutakuwa na kitu chochote tutakachokihitaji ambacho kitatukwamisha katika kusudi hili. Tutatembea katika kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zangu, unapokumbuka mwaka 2024 namna ambavyo Mungu amekupigania, unaweza ukashinda hapa ukimshukuru Mungu. Unaweza ukagaragara hapa ukimwambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Walikuwepo watu wa maarufu, walikuwepo watu mashuhuri, lakini leo hawapo. Lakini yamkini ile miungu inatuzuia. Lakini Yoshua anawaambia wekeni mbali, tafuta kitu chochote. Miungu sio kwamba uende kwenye makaburi ukainame huko usiku na kuanza kusujudu. Nakwambia hata ule uvivu tu wa kutokuja kanisani, na unajua wewe ni Mkristo, na unajua wewe umebatizwa, unajua wewe unashiriki meza ya Bwana, unasema ah, kanisani leo acha nipumzike, nitaenda Jumapili ijayo. Ndugu yangu, sisi tunapokuja hapa tunakuja gereji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kutengenezwa. Kama hujatengenezwa na neno, utatengenezwa na kwaya. Kama kwaya haijanigusa, nitatengenezwa na neno la ushuhuda la mtu mmoja atakayesimama, atanifanya niinuke tena, atanifanya nisonge tena mbele. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Lakini nimalizie jambo lingine tunapotafakari namna ya kumtumikia Mungu. Zaburi ya 34 na ule mstari wa 9. Zaburi 34 na ule mstari wa 9. Zaburi 34 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa Zaburi anasema, wapendwa, katika mambo yote mcheni Bwana. Watakatifu wale waliokombolewa na Bwana, wale ambao wamewekwa wakfu 2025 hawahitaji kitu, hawahitaji marumbano, hawahitaji kujiuliza, wanahitaji tu kutembea katika kusudi la nani? La Mungu. Anasema Daudi hapa, sema mwandishi huyu, hawahitaji kitu, wanahitaji tu kulitazama kusudi la Bwana, wanahitaji tu kutazama mpango wa Bwana, wanahitaji tu kuingia shambani mwa Bwana ili kwamba tumtumikie Mungu, tumzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, usiingie na historia ngumu 2025. Na hapa ndipo tunaposema Mungu atusaidie sana. Mungu atupe neema ya kuachana na yale mazoea. Kama ulibeba vitu vingi kwa sababu ya hii password, maana wakati mwingine kuna watu wamebeba roho ya utabishaji tu, lakini Biblia inasema hapa waliokombolewa, walioitwa kwa jina la Yesu, wao hawahitaji kitu, ni kutazama mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. 2025, usipambane na mtu, mwambie Mungu nisaidie, nichukue barabara yangu, nichukue nafasi yangu ya kumtumikia Mungu binafsi. Unajua Yesu anarudi, Yesu anarudi wapendwa. Hili jambo hatutaacha kuambia, hatutaacha kulisema, maana alisema nitarudi, fumba na kufumbua nitarudi, fumba na kufumbua nitaonekana mawinguni. Na wale waliotunza mavazi yao Waliofua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo ndio watakaye mlaki Bwana wapi? Mawinguni. Kwa hiyo hii 2025, achana na hayo makandokando hayo, achana na hizo tabia ambazo zimekunyima uhuru wa kuambatana na Bwana.